Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi kama kawaida zetu huwa tunakuja na mambo yetu mazuri, na kama ni mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe channel yetu hii na kulike na kuendelea kushare katika masomo ya kwanza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi pia unaweza ukafanya communication kwa njia ya mawasiliano kwa namba hizi zifuatazo. Unaweza ukaniambia namba yako ya Kenya ukaandika alama ya kujumlisha 2547453469 alafu 99. Hiyo ni Safaricom. Unaweza ukaja namba yetu ya WhatsApp au namba ya mawasiliano ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Hiyo inapatikana WhatsApp, pia inapatikana na Imo na Instagram inapatikana pia. Basi moja kwa moja unaweza ukanipata kwa namba nyingine 0752523416 au 0657861428 na unaweza kufanya mawasiliano moja kwa moja. Leo hii tunaenda kufanya maelezo mazuri au faida au elimu tutakayoitoa leo hapa. Kwa mfano ni mfanyabiashara, machinga, mtu yote unafanya kazi serikalini, unafanya sehemu mambo yako yanakuwa ni magumu au pesa yako inakuwa haikai vizuri. Sasa leo nimeweka kwa lengo la kukufundisha ni namna gani, ni njia zipi uzitumie ili pesa yako iweze kukaa vizuri na ikatulia katika mikono yako. Pesa ikiwa ikai basi ujue imechezewa, na pesa ikiwa ikai ujue imelogwa au kuna mtu ameiharibu. Hata ukipata mamilioni ya pesa upate milioni 150 zinaisha tu siku mbili tatu, uwe milioni 10 milioni ngapi, ukai nayo kabisa, umeshatumia ovyo ovyo na imeisha kuisha katika mambo yasiyokuwa mazuri. Sasa tunataka namna gani tuitengeneze iweze kudumu katika mikono yetu? Kitu cha kwanza ukiona inaenda ovyo ujue umesha kuvuruga. Ndio maana kuna vitu kama talasimu, ndio maana kama pesa yako ndio hiyo, kama unapenda kuzipeleka sehemu kwa watu ambao uamini au kwa watu unaenda kununua vitu vyako, kwa wale wanaopa zile pesa zako una mashaka nao, zitemee kwanza pesa zako mate vizuri, alafu naenda kanunue vitu vyako. Hizo pesa haziwezi zikavurugwa wala kuharibiwa. Kama unampa mtu uzitemee mate, mpe. Kama ni mtu amekuomba, mtemee mate, alafu zipe kwa manuizi, pesa yako itazidi kukaa vizuri. Na pia ukiona ikai, basi chukua pesa yako kubwa au kama ni 10,000 ya kwenu katika nchi, alafu chukua na pesa ndogo ya karatasi, zikate kidogo tu. Ukishakata kidogo vile vijani kidogo, utazishaga kidogo ziwe kama unga, alafu chukua dawa inaitwa Intarigora, chanja katika mikono yako hapo, dola gumbe na kidole kidogo na kikubwa na katikati ya mkono. Kwa manuizi ya pesa zako zikae, zitakaa, haziwezi zikatumika ovyo. Au unaweza ukachanganya na kamkaa ukazichanja katika mkono wako, haziwezi zikaenda ovyo ovyo. Hiyo ni siri. Na ukitaka mambo yako ya kipesa pia yaende vizuri, chukua pesa yako kubwa ndogo, changanya zote, tumia kuziogea zile pesa. Changanya na dawa za kuoga, safisha katika mwili wako, changanya na mdalasini kama huwezi pata, tafuta mdalasini, changanya pamoja, karafuu changanya pamoja na majani ya chai, changanya majani ya chai yale ya dukani, changanya na sukari na chumvi kidogo, tumia kuoga na utaona mambo yakienda pia barabara vizuri. Pia pesa tunaenda kuwakaribisha kwa wale wapenzi wa vyungu. Vyungu nimeandaa, viko vyungu vya kuandaliwa kwa wale wanataka kuandaliwa, kwa wale wanataka kufanya wenyewe. Basi kama ni kufanyiwa na kuchaji hela nyingi, kama ni kufanya mwenyewe hela ni kidogo tu. Unaleta vitu vinavyohitajika na kutengenezea mimi. Ukitaka kufanikiwa leta nikutengenezee na kuundia vizuri, alafu unaenda kupeleka mahali unapotakiwa upeleke. Utaanza kuona mambo yakienda vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mambo yakikaa vizuri. Hiyo haina chenga, inafanya kazi. Lakini kwa yule unasema pete, dokta, na pete ya kutoa pesa, mimi sina hizo za kutoa pesa, hizo pete. Ninaweza kufanya miujiza, ninaweza kufanya kazi zingine ambazo najua. Lakini pete kama pete lazima akupe jini kama jini, au nikufundisha kumuita jini aje akupe pete. Lakini kuambiwa kuna pete ziwe za kuleta pesa ziwe za nini, utapeli mtupu, utaibiwa, utapigwa, hakuna kitu utakachopata. Hiyo pete haitafanya lolote.
Labda miujiza fulani naweza nikakufundisha ukatengeneza hata mwenyewe na ikafanya kazi ya miujiza unataka kufanya inshallah. Na kama kawaida zetu nafundisha ubani. Ubani kama huu inatakiwa nikupe siri. Ubani ni chakula cha maloani, chakula cha nuru, chakula cha mwangaza. Jaribu kutumia kuogea ubani ukiwa nyumbani, kuogea asubuhi, alafu kila siku jaribu kunywa ubani. Twanga vizuri, tia kwenye maji, kunywa asubuhi na jioni. Akili yako itakaa vizuri, hata kutapeliwa itakuwa ni noma kutapeliwa ovyo ovyo. Ukitumia kunywa ubani inafanya usitapeliwe na watu ovyo ovyo. Hiyo ndiyo dawa ya ubani. Ubani unaita maluani na ubani unafungua njia. Jaribu kuchoma ndani, jaribu kudekia, alafu uone mambo yanaenda vizuri inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Endelea kulike na kusubscribe channel hii kwa mahitaji yoyote, namba zangu ziko pale. Unaweza ukafika ofisini kwetu jijini Kenya, maeneo ya Nakuru stage au Banana kule Dar es Salaam au Mwanza maeneo ya Nation inshallah. Uweze kumwomba Mwenyezi Mungu basi awabariki sana. Wabillahi taufiki. Salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.